And hundreds of youth in Kilifi County, through organized groups, have positioned themselves for job opportunities as investors show confidence in investing in the county. This is after the county earlier this month hosted a three-day Kilifi International Investment Conference Center at Vipingo Ridge, where several investors signed memorandum of understanding with the Gideon Mung'aro-led administration to invest in the area. At Maono Space, a non-governmental youth empowerment center, 27 youth graduated with certificates, basic computer skills, QuickBooks, computer application, graphics and web design and accounting, which they say will enable them land jobs.
The relevant skills to me, I'll give back to the community what will benefit through me.
Through these certificates, we have acquired so many skills in accounting.
Kusema kweli hakuna malipo. Hii tulitangaziwa, tukajiunga na tukaongea na mwalimu mpaka wakati ule wa kuanza kozi yetu.
Naamini investors kama hao wanaweza tumia vijana hao kuhakikisha kwanza kazi zao zinaonekana kwa mitandao.
Wanaweza watumia vijana wenye wamemaliza QuickBooks hapa, computer application and website design, wanaotaka kuwa illuminated kuonekana nje, basi wanaweza watumia, tuko na nguvu kazi tosha hapa.
Tufikirie wananchi, tuwape kipaumbele, tuweze kuangalia ni njia gani vijana wetu watapata ajira. Wakipata ajira itapunguza mambo ya uhalifu.
Mahali kwingi ambako pia wawekezaji wanapata frustrations ama wanapata kuzungushwa sana ni wakati wa mtu anataka kujenga mtambo alafu anazungushwa mwaka mzima hajapata vibali vya kujenga.
And that story from Kilifi County about the youth and the jobs associated with them is what brings Weekend at 1 to a close. My name is Dennis Aseto. To everybody that made this a success, asante sana, including you for keeping us company. But don't go too far. Robinson Okenya will be coming in with Scoreline. Bye-bye for now.